Kwa majina anaitwa Baraka Gilia. Ni mwenyeji na ni mkulima wa kijiji hiki cha Nyasosi. Kwa huu mtambo wa kunyunyizia huu unaturahisishia sisi kutumia muda mfupi na tunatumia muda mfupi ili kuweza kumaliza upuliziaji, na vile vile huo inatupunguzia kutuasili ile uchovu wa kubeba ile mitungi ya nani ya dawa, inatupunguzia hivyo hivyo. Sasa hii inatufanya kufanya kazi yetu unarahisisha kwa upuliziaji, unatumia muda mfupi kwa hekari nyingi zaidi kuliko ile kutumia zile pampu za kubeba mgongoni. Maana zile pampu za kubeba mgongoni unatumia muda mrefu, unaweza wakati mwingine unaweza usimalize kwa wakati, lakini hii inatumia muda mfupi sana.
Jina naitwa Masakala Hamisi Shabani, ni afisa kilimo kupitia mradi wa BBT chini ya kampuni ya SK. Kupitia huu mradi wa kutumia drone tunasaidia sana wakulima kudhibiti wadudu kwa haraka. Pia inachukua muda mfupi kupulizia shamba la ekari kubwa. Chengine pia huu mradi unatusaidia sisi kama sisi wakulima kufanya kazi kwa urahisi, kwa sababu ukitumia hii drone unakuwa uchukui nguvu kazi ya watu wengi kwenye upuliziaji. Kwa hiyo watu wengine wanaweza wakafanya kwa manufaa mengine, kuendelea na kilimo chingine au kazi nyingine, ili kupunguza muda wa upuliziaji na kuua wadudu kwa haraka katika wakati mdogo zaidi.
Majina yangu ni Aneti Simon Tibanyendera, afisa kilimo kata ya Gambosi kupitia mradi wa BBT. Tunafurahi sana kwa teknolojia kutumia droni kupulizia dawa. Imewarahisishia wakulima kufanya kazi zao kwa ufasaha na kuenjoy kwenye kilimo. Kwa mfano, ukiwa unabeba bomba unaweza ukapulizia masaa hata matano hata mangapi, lakini kitaalamu dawa inapuliziwa asubuhi. Kwa mfano, umeanza kupulizia saa 3, inaweza ikakuchukua muda mpaka saa 5, saa 6. Kwa hiyo inarahisisha kwenye utaalamu kwamba dawa inapuliziwa asubuhi ukitumia droni ni ndani ya muda mfupi umemaliza.
Naitwa Shabani Musa Ngwangwara, ni afisa kilimo kata ya Nguliati. Kwa kweli teknolojia ya droni kama itapatikana kwa wakati itasaidia kwa kweli. Kwa mfano mtu ana ekari 5, nadhani ukimpa mtu mmoja apulizie kwa kutumia pampu ya kawaida anaweza akachukua muda mrefu sana. Lakini kupitia hii droni kwa mfano kama akiingia asubuhi saa 12 pale, muda ambao wadudu wapo, anaweza akatumia hata masaa 2 akamaliza kupulizia zile ekari 5. Kwa mpaka muda huo wadudu watakuwa wamefanyaje? Ameweza kuwadhibiti. Lakini kama kwa mfano akichukua pampu hii, kama mfano labda matabi, kwanza itabidi atumie nguvu kazi nyingi, lakini itachukua muda mrefu sana kumaliza zile ekari 5. Mpaka muda huo wadudu ambao mashambani humo watakuwa wameshaanza kuasili ile pamba ambayo ipo shambani. Kwa kweli naamini kama bodi ya pamba itaendelea kusambaza kwa kila kijiji tukapata hizi drone, nadhani wakulima wengi watavuna kilimo chenye tija.
Kwa majina naitwa Saidi Taso, ni afisa kilimo wa pamba. Tumepata teknolojia mpya ambayo ni ya drone au wanaita ndege isiyokuwa na rubani. Ndege hii imekuja kwa ajili ya kuwakomboa wakulima ambao wana mashamba makubwa, ambao walikuwa wanatumia nguvu nyingi kubeba mizigo ya pampu zile za mgongoni, lakini kwa sasa hivi tuna hii teknolojia mpya ambayo inarahisisha kazi na inao uwezo wa kupulizia ekari 15 kwa lisaa, ambayo kwamba kwa mtu wa kawaida ambaye alikuwa akitumia pampu ya mgongoni anaweza akatumia ekari moja tu akapuliza hata kwa masaa 3 au 4. Kwa hiyo hii imekuwa kama ni mkombozi. Lakini changamoto tunayoipata kwanza ni mashamba ya wakulima, kwa sababu ndege hii haiwezi kupita sehemu ambayo kuna miti au shamba halijapangwa vizuri. Kwa hiyo wakulima wengi wanaonufaika na huduma hii ambayo tunaitoa bure kama serikali, kwa hiyo ni wale ambao wana mashamba ambayo hayana miti. Wakulima wetu Kwa upuliziaji wa kawaida wanapata tabu sana, wenye mashamba makubwa hasa kuanzia ekari 10 na kuendelea. Manake huyo mkulima ili aweze kupulizia lazima aalike vijana zaidi hata 20 ili waweze kufanya kazi hiyo ya upuliziaji. Na wanatumia nguvu nyingi na gharama pia, kwa sababu vijana wale utakavyowaalika lazima utawapikia chakula, wengine utawalipa. Lakini huduma hii ya drone ambayo ni unyunyiziaji wa kutumia hii teknolojia mpya ya kutumia ndege isiyokuwa na rubani, hii ni huduma ambayo tunaitoa bure. Kimsingi tu ni kwamba mkulima awe tayari kwamba kuliandaa shamba lake vizuri kwa ajili ya huduma hii. Na vile vile ndege hii imekuja kama mkombozi kwa wale wakulima ambao wana mashamba makubwa, waliokuwa wanatumia gharama kubwa na manpower kubwa, ila kwa ndege hii inachukua muda mfupi sana kumaliza ekari 10. Inaweza ikachukua hata dakika, hata nusu saa. Kwa sababu mimi juzi hapa nilienda kupulizia kule Gambos. Nilitumia muda mfupi sana, ndani ya nusu saa nilikuwa nishapuliza ekari 8. Sasa ukiangalia kwa upuliziaji wa kawaida kutumia pampu ya mgongoni, kwanza mtu anatumia nguvu, anabeba mzigo ule, na ekari moja anaweza kutumia hata masaa 4 ndo anamaliza. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba teknolojia mpya inavyokuja basi inakuja kwa ajili ya kumkomboa mkulima na kumrahisishia kazi yake. Kwa hiyo wito wangu kwa wakulima ni kwamba huduma hii tunayo na tunaitoa bure. Ni swala la mawasiliano kwamba shamba lake liko wapi na lina ekari ngapi, basi sisi tunafika hapo kwa ajili ya huduma hii ya kupulizia.